Ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka sare na Al Ahli Tripoli. Leo tuko na mchambuzi JUSTINE KESSY, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mchezo huo, lakini pia twende kwa upande wa pili Young Africans tuone nao wakoje. JUSTINE KESSY, habari yako bwana?
Shwari, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda?
Mike tika tika, Sanga TV, Ngwale, Mohamed Hussein TV, Matole. Safi.
Leo tumekutembelea bwana.
Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu, siku nzuri leo, Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali za kiafya ziko vizuri.
Naam. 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 Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Majukumu na maudhui ya watu ambao wanatamani kuja kula, lazima tuendelee na majukumu yetu na sisi kwa upande wetu ya.
Naam. Naam. Bana, jana tumeshuhudia moja ya mechi kubwa kweli kweli, mechi tunaweza kusema mechi nzuri ya viwango vya juu kweli kweli, Simba Sports Club lakini pia Al Ahli Tripoli. Nataka kujua tathmini yako. Simba Sports Club wametoka sare, ina faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Naogopaga habari ya magoli ya ugenini.
Naam.
Nakumbuka mchezo UD Songo dhidi ya Simba, kule hali ilikuwa kama hivi.
Naam. Naam.
Benjamin Stadium ndipo ambapo Jose Luis Miquissone thamani yake Simba wakaiona, sare ya 1-1, Simba out kwenye michuano ile.
Naam.
Nakumbuka kocha Uchebe.
Naam.
Ehe, ko mara nyingi naogopaga michuano ya kimataifa ambayo inaruhusu goli, thamani ya goli la ugenini. Iwapo utaruhusu wewe ukienda ugenini mkatoke sare, amini suluhu ya bila bila, alafu mtu akaja kwako akalipata goli la ugenini, inakuwa inasumbua kidogo, kwa sababu itakulazimu wewe ufunge magoli haya mawili. Yes, sasa si nzuri sana kwa maana ya thamani ya goli la ugenini baadaye, lakini kwa upande wa Simba, kwa sababu sina mashaka nao wanapokuwepo Benjamin Stadium kwenye michuano ya kimataifa ni kama Real Madrid kwangu mimi nawaona hivyo. Lakini wapi ambapo nauona mchezo huu utaenda kutoa matokeo ni kwamba naendelea kuona progress kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi siku baada ya siku, wana nyota wengi wapya wazuri wenye umri mzuri wa kucheza mpira. Matokeo wameyapata kwenye ligi. Mwanzo wao kwenye michuano ya kimataifa kwangu mimi, narudia tena, sio mbaya, kwa sababu katika michuano asilimia 70 ya Simba michuano ya kimataifa huwa wanaanza vibaya. Kwa kumbukumbu, tukirejea nyuma, nakumbuka mwaka ambao walikuwa na AS Vita na Al Ahly, Simba walipigwa chuma tano mara mbili mfululizo ugenini, lakini walipata alama zote sita walivyokuwa Benjamin, na Simba bado walikuwa wachanga kwenye michuano ya kimataifa.
Naam. Naam.
Same story hata msimu jana kabla ya goli la mama, kama unakumbuka ule msimu ambao Yanga aliingia 22 23, Simba na Yanga wote walianza ugenini kupoteza, lakini walivyorejea nyumbani matokeo waliyapata na wote walikuwa rufai na kufika mpaka hatua ambazo walifika. So kwangu mimi dhidi ya wale Tripoli sina mashaka kwa Simba kuja kupata matokeo Benjamin. Ila sasa Benjamin, I mean, wale Tripoli ni wabaya au ni wadogo? Hapana, ni timu ambayo inaonekana nayo ina mkakati na inaonekana imekaa kidogo muda mrefu kuliko Simba hii ambayo tulionayo sasa. Kwa hiyo kwangu mimi sio matokeo mazuri kwa mlengo wa goli la ugenini na Tripoli walivyo. Ni zuri kwa sababu Simba wanaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na tayari naona timu inaendelea kutengeneza muunganiko. Yes.
Naam. Kwa presha kubwa iliyokuwa pale uwanjani, wana Simba wengi walikuwa na wasiwasi, labda wachezaji ambao wamewasajili msimu huu wengi hawana experience na michuano ya kimataifa. Unadhani Simba walifanikiwa sana wapi katika mchezo wa jana?
Nidhamu. Nidhamu aina ya kocha ambaye waliye naye Fadlu ni kocha ambaye amekaa nyuma ya vivuli makocha wengi kuwa kocha msaidizi.
Naam.
Hii ni klabu yake kubwa ya kwanza katika maisha yake, CV yake kwa barani Afrika kuwa kama kocha mkuu. Kubwa barani Afrika kuwa kama kocha mkuu. Mara nyingi amekaa kuwa kocha msaidizi, ameyaona mengi. Mara nyingi makocha wasaidizi hawana pressure sana, hawana deni kubwa sana kwenye taasisi ambazo wanazifanyia kazi. Kwa mara ya kwanza kocha Fadlu anaenda kuwa katika taasisi ambayo ina pressure kubwa. Tunafahamu Simba na Yanga jinsi ambavyo ukishindwa kuwapa matokeo ambayo ni chanya, nini ambacho kinaenda kuwatokea benchi la ufundi na uongozi kiujumla na wachezaji sometimes. So kwangu mimi kwa Fadlu amejitahidi, amecheza mchezo kwa nidhamu. Nataka nione sasa muendelezo. Hapo ndo panakuwaga na shida. Nataka nianze sasa kumcount taratibu kwamba ni kocha wa aina gani, kocha wa ushindi au ni kocha wa kuendelea kuwa samahani. Mara nyingi Kuna makocha wameumbwa wao wanahitaji mentality ni washindi.
Naam. Naam.
Akutane na mtu yoyote yule, yeye anawaza ushindi. Hata Jose Mourinho, hata atakuwa na nidhamu yake ya kukaba, lakini akili yake ni ubingwa. Sasa nataka nijue Fadlu ni kocha wa ubingwa au ni kocha tu yupo kwa ajili ya kuifanya Simba isifanye vibaya.
Naam.
Unaona, umeelewa pointi yangu hapo eh?
Nakuelewa vizuri.
Kuna by the way na winner. Mimi nahitaji kumuona kocha mshindi. Simba ni timu ya washindi always.
Naam.
Yes, Afrika haijawahi kufanya vizuri kuchukua ubingwa, lakini ni timu ambayo lazima ipambane na ionyeshe kwamba ni timu kubwa barani Afrika. So kwangu mimi nataka nione kwanza mchezo wa pili afu ndo nitatoa matokeo. Yes.
Ile back four ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya eneo la ulinzi wamefanya kazi kubwa kwa siku ya jana.
Abdurazak kwanza naomba nitoe credit zake.
Naam.
Ni mabeki ambao nimebahatika kuzungumza nao moja kwa moja kabla hawajatua Simba, kabla hajarejea nyumbani, kabla hakuja kuwa na tetesi anaweza akarejea nyumbani akiwa Afrika Kusini.
Naam. Naam. Naam.
Wakati huo mtangazaji mwenzangu wa Mjini FM, Sizia Sports, alikuwa kule Afrika Kusini kabla Yanga hawajaelekea kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns. Nilipata kuzungumza naye moja kwa moja kwenye roundabout ya Mjini FM kwenye Sports Updates, na nilizungumza naye kuhusiana na malengo yake.
Ndio.
Ni beki ambaye kwanza calmness yake, uwezo wake wa kuongea, unajua kabisa huyu kuna pahala anataka kufika. Kwangu mimi ongezeko la Abdulrazak kwenye kikosi cha Simba ni faida sana, sio tu kwa kocha Fadlu, kwa kikosi kizima cha Simba na Tanzania kiujumla, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, kwa sababu ni faida ile kwenye timu ya taifa pia.
Naam.
Yes.
Naam. Na tukirudi hapo hapo JUSTINE KESSY, na umeona vijana wa wekundu wa Msimbazi Simba average yao ni umri miaka 24, wana kitu na watafika mbali kwa umri wao.
Kama kutakuwa na mwendelezo na kama kocha Fadlu watakuwa wamekubaliana naye kwa misingi ya kutengeneza wamani project ambayo ya muda mrefu.
Ndio. Naam.
Mara nyingi timu zetu hizi sio vumilivu, kwa sababu hata Uchebe naye alikuwepo akaachana na Simba, sikuelewa ilikuwaje, kwa sababu Uchebe hata watu ambao walibahatika kusikiliza interview zake wakati anaingia Simba, kulikuwa na mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi.
Ndio. Ndio. Naam.
Mpango wa muda mfupi alifanikisha, tuliona Simba ambavyo ilikuwa ikiendelea kufanya vizuri ndani na nje, ubingwa mara kibao ndani, si ndio?
Ndio.
Mara nne almost mfululizo, na robo finali mbili za klabu bingwa.
Yeah.
Sielewi nini kilitokea, akaja tena kocha Steven mwenyewe kwa Kishingo, si ndivyo?
Naam.
Tuliona naye kulikuwa na hiyo kuna mpango kazi wa muda mrefu, akaanza kuja nyota kama kina Banda, kina Duncan Nyoni. Tuliona wale wote walikuwa ni mastaa ambao wanakuonyesha wana kesho kutwa yao. Umri ulikuwa mzuri kabisa, wote walikuwa under 23, 24, kina Sako wale, si ndio?
Naam.
Lakini kilichokuja kutokea sielewi. Mwisho wa siku hata huyo CEO mwenyewe ambaye alikuwa Senzo tukaona amehamia upande wa pili, kukaenda kuchorwa mchoro wa muda mfupi na muda mrefu. Always klabu yoyote ya kisasa ambayo ipo kwenye transformation hii za kisasa, mifumo hii ya kisasa hii, lazima ukitransform mfumo kuanzia kwenye leadership, kwenye uongozi, lazima na mfumo wako wa matokeo pia uwepo wa kisasa. Tumeona michoro iliyochorwa, lakini uvumilivu huo haupo hapa nchini. Kama watakubaliana na watakuwa na mpango kweli ambao unaelewana pande zote mbili, kwa maana benchi la ufundi, uongozi na uwanjani, si ndio? Pale si ndio kwenye matokeo.
Ndio.
Naiona Simba kuwa na mafanikio baada ya miaka miwili au mmoja na nusu ndani yake, alafu na kuwa na muendelezo.
Sawa.
Lakini kama watashindwa kuvumiliana hawa hawa, mwisho msimu huu ukiisha, tutaona matusi na kejeli ambazo zitakuwa zikitokea kutokea kwa mashabiki hawa hawa wa Simba, kwa sababu anayeumia siku zote sio mgeni, anayeumia ni mwenyeji.
Naam.
Kikivunjika kikombe ndani, tupo hapa.
Naam. Shughuli ya Yusuf Kagoma ambaye ameimbwa sana hapa Bongo kabla ya mechi ile, vipi kwa upande wako?